The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
CAPTAIN KIZINGA, umeoga lakini mjini hujaenda. Pole ndugu yangu.
Bana, asante, nashukuru. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini nitumie nafasi hii kusema na mashabiki na wanachama wale wenye moyo wa dhati na mapenzi ya kweli dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kuwaambia kitu kimoja. Kwanza, viongozi wetu tuwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kazi kubwa ambayo mmeifanya imeonekana mbele ya macho yetu. Kwa nini Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee mara baada ya misimamo, baada ya makundi kutangazwa, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo ilikatiwa tamaa na Watanzania walio wengi na wachambuzi walio wengi walisema Yanga hii haitaenda kufanya chochote katika michuano hii. Yanga hii itakwenda kuburuza mkia, pengine wakaenda mbali kwamba Yanga itakwenda kugawa kila aina ya pointi katika hizi timu ambazo wamepangwa nazo, kwa maana tukiwa tumepangwa na timu tatu za Waarabu. Lakini Dar es Salaam Young Africans viongozi waliona, wamefanya maboresho, tumekwenda kufanya vizuri sana katika hatua hii ya mwisho. Tumekosa nafasi ya kwenda hatua ya robo finali kwa sababu mpira umeamua, lakini ni timu pekee ambayo imeonyesha uhai kwenye ardhi ya Tanzania. She alama 8 sio kila mtu anaweza akazipata kwenye michuano ya klabu bingwa.
Kwenye michuano alama 8
ya klabu bingwa sio kila mtu anaweza akazipata katika michuano ya klabu bingwa. Yani from nowhere, umetoka ulipotoka, furaha huna, unataka ujifiche kwenye kichaka cha Dar es Salaam Young Africans. She, sisi hatufanani na wewe. Yani wewe huwezi kufanana na sisi. Wewe wewe, sisi sisi. Tunajua kuliko wewe. Yanga anajua mpira kuliko timu yako. Hapa tulipofika wewe huwezi kufika. Sio kila mtu anaweza akazipata alama 8. Umegawa utamu kila kona, unataka kufanana na Yanga? Nani katufunga sisi kama sio National? Niambie wewe. Nani aliyemfunga Yanga kwenye michuano hii?
Faraba nikakufunga
nyumbani kwake. National nyumbani kwetu tumepata sare. Lakini mtu aliyetoa sare ni nani? National tu. Nyumbani kwetu. Matokeo yameamua. Tulikuwa tunahitaji alama 3 katika ardhi ya nyumbani na goli 3. Tulichokuwa tunawaambia wana Yanga, tunahitaji alama 3 na goli 3. Hesabu za Yanga zimekamilika jana.
Tunataka nini hamjaenda?
Tunataka tumfunge JS Kabylie goli 3 ili tuweze kujihakikishia kwenda wapi. Lakini wakati huo huo National Ahly naye aweze kumfunga FAR Rabat.
Kumbe kuna maombi mengine mlikuwa mnaomba.
Lakini wengi mmeshuhudia mchezo dhidi ya National na FAR Rabat. Katika ule mchezo mimi ninadhiriki kusema National walikuwa wanaipambania alama 3. Kwanza kwa kuweka heshima wamfunge FAR Rabat. Wamecheza vizuri kama mmefuatilia ule mchezo. Wameingia mara nyingi, lakini lazima uwapongeze FAR Rabat kwa namna ambavyo waliingia na game plan, game ya heshima ya kujilinda na kuweza kukaba sana. Unaweza kuona golikipa amefanya kazi kubwa sana. Ameokoa michomo mingi sana. Haikuwa bahati yao wao kupata alama 3, lakini pia hata sisi haikuwa bahati yetu mara baada ya kuwa National ameshindwa kupata alama 3.
Bwana, Young Africans nikisoma kwenye takwimu zangu inaendelea ku maintain consistency iliyokuwa nayo. Miongoni ya mipango ambayo alikuwa nayo Engineer Hersi Said ni kuihakikishia Young Africans inafuzu hatua ya makundi kwa muda wa mtawaliwa, yani nikiwa na maana muda endelevu inakuwa inashiriki katika hatua ya makundi. Nikiangalia Young Africans katika msimu mitatu iliyomalizika, msimu wa mwaka nyuma Young Africans ilimaliza na alama 8, ikashindwa kupata goli hapa dhidi ya MC Alger kama unakumbuka, pasina shaka. Young Africans akafuzu akiwa na alama 9, anaenda finali, anaenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Yes.
Young Africans leo tena anaendelea kushika tena kwenye zile zile pointi 8 anazikusanya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini majirani zenu walitoka kwenye hatua pointi 10 wakarudi kwenye 8, 6 mpaka mwanangu nazungumza na wewe wanamaliza na alama 5. Wanaonekana kuna anguko hivi.
Anguko pande gani? Katika alama 8 au 5?
Kwa Majirani zenu kuna kitu cha kujifunza kutoka kwenu?
Si hatuwezi kujifunza kwa watu wabovu shehe. Tena umenikosea sana, umenikosea kwa kiasi kikubwa. Mimi siwezi kujifunza kwa mtu ambaye nimemgaragaza mara sita mfululizo. Siwezi kujifunza kwa mtu ambaye katika michuano ya klabu bingwa amekwenda kupata alama 5 alafu useme kwamba nikajifunza kutoka kwake. Shehe, nataka nikwambie kitu kimoja. Katika utawala wa Engineer Hersi, kwanza tuwapongeze sana viongozi wetu, wameitoa Yanga mbali. Tulikuwa nafasi ya 70 na kitu, lakini mara baada ya Dar es Salaam Young Africans chini ya uongozi wa Hersi na wenzake, tunakwenda kucheza michuano ya shirikisho, tunamfunga Club FK nyumbani kwake, tunakwenda makundi na kisha tunaenda mpaka fainali. Kazi kubwa wameifanya wao, kututoa kwenye nafasi ya 70 na kitu, kutupeleka mpaka nafasi ya 20 na kitu. Leo hii tunazungumza tayari Dar es Salaam Young Africans ameingia kwenye top 10 ya vilabu bora barani Afrika,
namba 8 kwa ubora barani Afrika.
Tumeingia. Hili ni jambo la kushukuru sana viongozi wetu, na niwaambie wana Yanga, huna haja ya kufadhaika kwa matokeo ambayo tumeshindwa sisi kuingia hatua robo finali. Yes, kwa sababu Engineer Hersi alisema, huyu ndio rais wa klabu yetu, alisema malengo yetu ni kuingia hatua ya makundi, na ukiangalia timu yetu mwanzo wakati tunaiweka sawa, hata ule mchezo wa kuingia hatua ya makundi unaweza ukaona ulikuwa una shida kiasi gani. Mara baada ya kupata goli 2 dakika 45 za kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili tulikuwa tunashambuliwa sana na Silver Striker. Lakini viongozi waliingia chimbo kutafuta wachezaji na kufanya maboresho ya kikosi chetu. Leo hii tunazungumza, Watanzania wengi walikuwa wanajua kabisa anayekwenda kwenye hatua nzuri na mwenye nafasi ya kuqualify kuingia hatua robo ilikuwa ni Simba. Lakini leo hii zile kauli za kwamba Yanga hawezi kufika kokote huku akimpa asilimia kubwa Simba zimehama, mabadiliko makubwa. Sawa, wamefanya sabu Watanzania, watu wa mpira, wachambuzi wamefanya mabadiliko. Sasa ile wamehamishia kwa Yanga. Sasa wengi walikuwa wakiangalia Yanga kutokana na performance ambayo wameonyesha. Niwaambie wana Yanga, timu yetu imeandaliwa vizuri, wamefanya maboresho mazuri, na ndio maana leo hii tulikuwa tuna matumaini ya kuingia hatua ya robo finali, lakini hatua za mwisho, mchezo wa mwisho dhidi ya National na FAR Rabat umekwenda sare, tumeshindwa sisi kupata hatua ya kwenda nyuma ya alama moja. Tujipongeze.
Baada ya matokeo haya sasa, kituo kinachofuata ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza wa Young Africans anarudi kwenye CRDB Federation. Baada ya hapo tarehe 1 mnakutana na Simba. Pengine hasira zenu ndipo hapa mtakapokwenda kuzimalizia.
Niwaambie wana Yanga, kwanza niwapongeze viongozi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha maombi yetu na maoni yetu yanatekelezwa vizuri. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliwaomba viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwamba kama hizi timu zingine tumekuwa tukizipeleka katika gereza kuu la Guantanamo Bay, New Amani, Zanzibar, hawa watu wadogo wadogo makosa yao yamekuwa ni ya kawaida, tunawapeleka katika gereza lile. Kwa nini mtuhumiwa mfungwa sugu ambaye amekuwa anafungwa kila wakati na Yanga mara ya 6 mfululizo, kwa nini tunakuwa tunampeleka Ukonga, tunampeleka magereza madogo madogo? Kwa nini tusimpeleke katika gereza kuu la Guantanamo Bay? Lakini maoni yetu wameyasikiliza na wanaendelea kufanya kazi. Nikuhakikishie, Simba tunampeleka kwenye gereza ambalo lina mlango mmoja wa kuingia tu, wa kutoka haupo. Simba tunakwenda kuwashughulikia vibaya mno, tutawapiga kama tumewakodi na tayari tumehakikishiwa na wachezaji. Itakuwa ni siku ya kutoa zawadi kwa kipenzi cha wanayanga, mtoto mdogo mwenye akili kuliko wanasimba wote duniani, Suda Yanga, umri wa miaka 7 mtoto amefikisha na anakwenda kupokea zawadi ya kipigo cha Simba mara 7 mfululizo. Niko hapo, utaniambia.
With the outside of his boot is Haaland!